Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe sana ndugu mtazamaji uweze kusubscribe channel yako ipenda Mnyasa Media, wewe ambaye bado hujajiunga nasi. Leo hii ndugu mtazamaji, tumekuletea matokeo yote ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ikiwa tayari viwanja mbalimbali kwa maana ya timu mbalimbali zimeshaendelea kupata matokeo, nyingine zinapambana ili ziweze kupata matokeo. Tukianza katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambako Young Africans wao wako nyumbani dhidi ya Tabora United, na tayari Young Africans wameshapata bao moja la uongozi, bao ambalo limefungwa na Joseph Guede mnamo dakika ya 19. Lakini tukiendelea kule mkoani Arusha ambako Simba Sports Club wako nyumbani dhidi ya KMC, nako tayari Simba wako mbele kwa bao moja dhidi ya KMC, goli ambalo limefungwa na Saido Ntibazonkiza. Tukielekea katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, bado hawajafungana kwa maana ya Azam FC wenyeji wa mchezo dhidi ya Kagera Sugar wageni wa mchezo huo. Tukielekea kule mkoani Kigoma ambako Mashujaa FC wako nyumbani dhidi ya Mtibwa Sugar, tayari Mashujaa FC wako mbele kwa bao 3-1 dhidi ya Mtibwa Sugar. Mchezo mwingine ni Ihefu dhidi ya Dodoma Jiji. Tayari Dodoma Jiji wako mbele kwa bao moja. Mchezo mwingine ni Singida Fountain Gate dhidi ya Geita Gold. Singida Fountain Gate wako mbele kwa bao 2-0 dhidi ya Geita Gold. Vile vile mchezo mwingine ni Coastal Union dhidi ya JKT Tanzania. Mchezo huo bado ni 0-0. Mchezo mwingine ni Namungo dhidi ya Tanzania Prison. Tayari Tanzania Prison wako mbele kwa bao moja. Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni mzunguko wa 29 wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, NBC Premier League. Michezo yote inafanyika kwa maana timu zote zinacheza. Tayari baadhi ya timu zimeshapata matokeo katika mchezo huu ambao michezo hii ambayo inaendelea kote nchini. Tumeona Young Africans wametangulia bao moja, Simba bao moja, Mashujaa wanatangulia 3-1 dhidi ya Mtibwa, EF wako nyuma kwa goli moja dhidi ya Dodoma Jiji. Vile vile Singida Fountain Gate wako mbele kwa 2-0 dhidi ya Geita Gold. Vile vile tumeona Namungo wamefungwa nyumbani, tayari Tanzania Prison wako mbele kwa bao moja, lakini Coastal Union na JKT Tanzania 0-0. Vile vile Azam FC 0-0 dhidi ya Kagera Sugar. Mtazamaji wa Mnyasa Media, baki nasi hapa hapa katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media ili tukuletee taarifa zote na update zote kuhusiana na michezo hii ambayo inafanyika nchini Tanzania Bara. Mchezo wa raundi ya 29 katika Ligi Kuu ya NBC Premier League mwaka huu 2024. Shukrani sana mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kubaki nasi hapa hapa mpaka mwisho